Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Allahumma inni as'aluka bifatihiyati al-fatih al-fath at-tam wa bi khatimiyati al-khatim husna al-khitam. Allahumma akhrijna min dhulumati al-wahm wa akrimna bi nuri al-fahm waftah alayna bi ma'rifati al-ilm wa hassin akhlaqana bil hilm birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tunaendelea na silsila ya kusherehesha manzuma ya an-nasaih al-mursala ambapo kwamba wametungiwa wanafunzi, tumefika katika mlango wa ihtiramul mashaikh, kuheshimu na kuwatukuza mashekhe ama wanazuoni ama walimu wako. Asema wa adabu tulabi alulumi kathiratun kasuhbati shaykhihi bita'dhimi hurmatin. Wa adabu tulabi alulumi, wa adabu na adabu tulabi alulumi, za wanafunzi wenye kutafuta elimu, kathiratun ni nyingi, kasuhbati shaykhihi, kama kumfuata na kusuhubiana na shekhe lake, kama mtu kuwa rafiki na shekhe lake, kama mtu kumfuata shekhe lake, kama mtu kuwa na shekhe lake pamoja, bitadhimi hurmatin, pamoja na kumtukuza na hurma yake yule shekhe na kumheshimu, yani kuwa na shekhe, kukaa na shekhe kwa heshima. Adabu kubwa katika adabu za mwanafunzi na shekhe lake ni kwamba asuhubiane na shekhe lake kwa heshima na taadhima na akhlaq njema. Asema katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ta'allamu al-ilma, ta'allamu lililmi as-sakinata wal-waqar, jifunzeni kutoka maana elimu utulivu na upole. Watawadha'u liman ta'lamuna minhu au tata'allamuna minhu, na mufanyeni munyenyekee, muwanyenyekee wale ambao kwamba mwajifunza kutoka kwao, yani wanyenyekevu na tawadhu kwa wale ambao kwamba mnachukua elimu kutoka kwao. Hivyo asema katika Ihya Ulumuddin, apokea kisa cha Sayyidina Zaid ibn Thabit na ibn ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu arda. Hawa masahaba wawili ambao kwamba wametupatia mfano mkubwa katika kuheshimiana baina mashekhe na katika mtu kumheshimu shekhe lake na mtu kumheshimu mtu ambaye kwamba ana nasaba ambao kwamba yatokamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema kwamba yapokea kutoka kwa Imam Amir ibn Shurahbil ash-Sha'bi, asema salla Zaid ibn Thabit ala janaza, Sayyidina Zaid ibn Thabit amesalia janaza, kisha akakaribishiwa kipando chake baghla. Alipokaribishiwa kipando chake, alipotaka kupanda, akamwona Sayyidina Abdullah ibn Abbas ameshika rikab ya ule baghla, ameshika ile kamba ya ule mbagaa. Mbagaa ni ambaye kwamba anazaliwa kutoka na farasi na punda. Kwa hivyo alipokuwa Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu ameshika kamba ya yule mbagaa, alikuwa ameishika kwa ajili ya kutabaruku kutokamana na shekhe lake Sayyidina Zaid ibn Thabit. Zaid ibn Thabit akamwambia, khalli anhu ya ibn ammi Rasulillah, atana na kamba ya ibn ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala Ibn Abbas, Sayyidina Abdullah ibn Abbas akamwambia, hakadha umirna an naf'ala bil ulama, hivi ndivyo tulivyofundishwa sisi tufanye kwa wanazuoni wetu, yani tuwaheshimu, tutabaruku kutokamana kwao, tuwe na unyenyekevu mbele yao, tuwe na heshima na adabu mbele yao. Sayyidina Zaid ibn Thabit naye akaenda akamshumu mkono wake Abdullah ibn Abbas, faqabbala Zaid ibn Thabit yada Abdullah ibn Abbas waqala hakadha umirna an naf'ala bi ali bait Rasulillah.
Na sisi hivi ndivyo tumefundishwa kufanya kwa ahlibeti zake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Angalia heshima ambayo kwamba iko baina ya masahaba, baina ya mwanafunzi kwa shekhe lake na baina ya shekhe kwa mwanafunzi wake. Heshima kama hii ambayo kwamba imetoweka sasa hivi. Ukienda wewe mwanafunzi ukashukua mkono wa shekhe lako kwa ushumu, utambaa usimshumu, msalimia tu kawaida. La, hivi imeondoa baraka ya elimu. Ukosefu wa adabu kama huu umeondoa baraka ya ile elimu. Mtu atakuona mimi pia shekhe ni mwanamume, na hum rijal wa nahnu rijal, yeye mwanamume ambaye mwanamume. La, wao wamepokea wakawa na ilmu, wakawa ni warith wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema innal anbiya lam yuwarithu dirhaman wala dinaran walakinnahum warathu alilm faman akhadhahu faqad akhadhahu bihadhin wafir. Hakika maanbiya mitume hawakurithisha dinari wala dirham, lakini wamerithisha elimu. Anatakayetukua elimu kama ile ndio atakuwa amechukua urathi wa mitume salawatullahi wasalamu alaihim. Kwa hivyo mwanachuoni kama yule anamtukuza kwa ajili ya elimu ile ambayo kama amebeba, ambayo kwamba ni urathi wa Mtume sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam. Sayyidina al-Imam Nawawi asema katika muqaddima majmuu yake, asema yanbaghi lilmutaallimi an yatawadaa lililmi walmuallimi fabitawadu'ihi yanaluhu, yatakikana kwa mwanafunzi awe na tawadhu na unyenyekevu kwa mwalimu wake na ile elimu kwamba anayosoma, kwa sababu kwa ile tawadhu atakayokuwa nao ndipo atapata ile elimu anayoitaka. Na katika adabu ni kushumu mkono wa yule shekhe lako. Siku hizi twakaripiwa tukionekana kwamba tushumu mikono ya mashekhe ama la. Sayyidina Anas ibn Thabit, Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu arda, asema kwamba kanat Thabitun idha ata Anasan qala ya jariya hati li tiban amsahu yadi fa inna ibna ummi Thabit la yarda hatta yuqabbila yadi. Asema kwamba Anas bin Malik asema kwamba akijiliwa na Thabit humwambia kijakazi chake, bwana lete atr, lete manukato mazuri, lete manukato niweze kuyapaka. Kwa nini? Kwa sababu huyu Thabit akija haridhiki isipokuwa ni kushumu mkono wako, na mimi nataka akishumu angalau atapata kushumu harufu nzuri. Hawa ni masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaonyeshana heshima kama hii. Kwa nini leo sisi tukatazwe kuonyeshana heshima kama hii kwa wanazuoni wetu na mashekhe zetu? Na yule shairi asema innal muallima wat-tabiba kilahuma la yansahani idha huma lam yukrama fasbir lidaika in jafauta tabibahu waqna' bijahlika in jafauta muallima. Asema innal muallima, hakika mwalimu, watabiba na daktari, kilahuma wote wawili, la yansahan, hawamnasihi mtu, hawamfaidishi mtu, idha huma lam yukrama, ikiwa hawatatukuzwa, hawatapewa cheo chao na mahala yao walikuwa nayo. Fasbir lidaika, basi kuwa na subra na ugonjwa wako, inja fauta tabibahu, ikiwa wewe utakuwa mbali na yule daktari ambao kwamba alikuwa afaa kutibu wewe kwa ugonjwa ule ambao kwamba ulikuwa nao. Waqna bijahlika, na kinai na ujinga wako, inja fauta mualliman, ikiwa utakuwa utamkata mwalimu. Al-Khatib al-Baghdadi asema, apokea kwamba kutoka kwa عن أبي بكر محمد بن علي الأدموني النحوي قال إذا تعلم الإنسان من العالم واستفاد منه الفوائد فهو له عبد. Mtu akisoma kutoka kwa mwanachuoni akafaidika kutoka kwake, basi yeye ni mja kwake, yeye ni mtumwa wake. Qala Allah Ta'ala, akastashhid na aya kama hii, wa idh qala Musa lifatahu, pindi alipomwambia Musa kijana chake. Yule hakuwa mtoto wake wala hakuwa ni mtumwa wake. La, Yusha bin Nun hakuwa ni mtumwa wa Saidina Musa, bali alikuwa ni mwanafunzi wake. Lakini kwa ule kwamba yeye ni mwanafunzi wake, amesoma kwake, kwamba amefaidi kutoka kwake, amekuwa ni mtumwa wake kimaana, hakukuwa ni mtumwa wake kihakika. Ndo asema katika Taalim al-Mutaallim, yapokea kutoka kwa Saidina Ali ibn Abi Talib akisema radhiallahu anhu wardah, ana abdu man allamani harfan wahida in shaa baa wa in shaa a'taqa wa in shaa istaraqa, mimi ni mtumwa wa yule ambaye kwamba atanifundisha mimi harfu moja. Hii ndo adab ambayo kwamba masahaba wametufundisha kwa wanazuoni. Mimi ni mtumwa kwa yule ambaye kwamba siku hizi wallahi utapata mtu atafuta aibu za shekhe lake, atafuta amkosea heshima shekhe lake.
Kwa mambo madogo madogo. Lakini hawa masahaba ambao kwamba ni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao kwamba wametoka katika madrasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa watambua cheo cha mashekhe zao. Akasema Saidina Ali, mimi ni mtumwa wa yule ambaye kwamba amenifundisha mimi harfu moja, insha akitaka baa ataniuza, wa inshaa akitaka ataka ataniwacha huru, wa inshaa akitaka istaraka atanibakisha kwamba mimi ni mtumwa kwake yeye. Katika heshima za mashekhe ni kwamba usitafute aibu zao, usipeleleze makosa yao, kwa sababu hakuna mkamilifu, bali omba Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufichie zile aibu zao, ili isiwe zile aibu zitakukata wewe na ile elimu kwamba kwa uweze kufaidika kutoka kwa maana wao. Asema al-Imam an-Nawawi katika Majmu', kana ba'd al-mutaqaddimina, walikuwa wale ambao katika wale ambao kwamba waliotangulia, idha dhahaba ila muallimihi tasaddaqa bi shay, akiwa yuenda kwa shekhe lake, kwa mwalimu wake, hutoa sadaka pale njiani akiwa nienda. Kwa nini? Asema akitoa ile sadaka usema huomba Mungu, Allahumma astur aiba muallimi anni wala tadhhab wala tudhhib barakata ilmihi minni, ewe Mola stiri aibu ya mwalimu wangu kutoka na mimi, yani usinionyeshe aibu yake na usiondoe baraka yake kutoka na mimi, yani niwate nipate baraka za mwalimu kama huu. Kwa hivyo huu ndio uhusiano unaotakikana baina shekhe ama na mwanafunzi wake na baina mwanafunzi na shekhe lake ama na mwalimu wake. Aendelea shair akisema, wa birrun lahu wallinu fi kulli halatin du'aun lahu fil jahri aidan wa khufyati. Wa birrun lahu, na kumtendea wema, kumfanyia bir, walinu fi kulli halatin, na kuwa mpole na shekhe lako katika kila hali, du'aun lahu, na kumwombea dua, fil jahri, katika alan, yani sehemu wazi kwa dhahiri, na khufyatin, na pia kwa siri, ukiwa peke yako uwe utamwombea shekhe lako na utamwombea dua. Kwa hivyo wabirrun lahu, kumtendea wema. Hakuna jambo jema kama kumtendea wema shekhe lako, mwalimu wako, kwamba utakuwa ni mzuri kwake yeye, kumtendea wema, akihitaji haja umsaidie, akitaka kitu wewe ndio uko mstari wa mbele kumsaidia. Ndio ile baraka ya elimu itapatikana, ndio ile siri ya elimu itadhihiri kwako wewe. Walin, na kuwa mpole na shekhe lako, sio mkali, usiwe na dhana mbaya na shekhe lako, kuwa mpole. Lin, kuwa na rifq. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi Imam Nawawi apokea katika Majmu' asema, wa fil hadithi an nabii sallallahu alaihi wasallam linu liman tuallimuna wa liman tataallamuna minhum, kuweni wapole kwa wale ambao kwamba mwawafundisha na kwa wale ambao kwamba mwajifunza kutoka na wao. Alim, Mtume sallallahu alaihi wasallam haitokuwa lam yakun fi shay'in illa zana wa lam yunza min shay'in illa shana, upole hautokuwa katika kitu isipokuwa utaitia utaipamba ile kitu katika lile jambo, na halitotolewa kutokana na jambo lolote isipokuwa litatia doa na aibu katika jambo kama lile. Na katika lin ni kufanya mudara. Mudara ni kwenda na mtu vile alivyo, kumsayara, mudara, kukaa na mtu kwa upole, kwa wema, kwenda naye vile alivyo, kumtukulia, kutokuwa na chuki na yeye, ile ndio inaitwa mudara. Na hii mudara ni tofauti na mudahana. Watu tofautishana. Mudahana ni mbaya na mudara ni mzuri. Mudara ni kuwa mpole kwa yule mjinga katika kumfundisha, na kwa yule fasik katika kumkataza yale maovu anayoyafanya. Na ama mudahana ni kukaa na yule fasik, kutomkanya yale mabaya anayoyafanya, bali kumdhihirisha kwamba ni mtu mzuri wama ila dhalika. Ile ndio inaitwa mudahana, ni kwamba wewe wamchunga ama wataka maslaha kwake yeye ndo wamdhihirisha ama wakaa naye kwa uzuri. La, mudara ni kukaa na yule mjinga kwa uzuri ili apate kupata ile elimu, kumuonea huruma, kumfundisha ile elimu kwa upole, na yule mbaya mpotovu kumnasihi kwa wema, kutomfedhehe wama ila dhalika. Na hii ilikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akipenda kuenda na watu vile walivyo. Siku moja Sayyidina Aisha radhiallahu anha apokea asema kuja mtu ametaka idhni kuingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia idhanu lahu fa bi'sa ibn al-ashirati au bi'sa akhu al-ashirati, mpatieni ruhusa aingie, hakika yeye ni bi'sa ibn al-ashirati, mtu mbaya sana. Lakini alipoingia, falamma dakhala alana lahu al-kalam, alipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yongea naye kwa upole mpaka watu wakashangaa. Sayyidat Aisha akamwambia, Mwanzo unasema kwamba ni mtu mbaya, kisha alipoingia umeongea naye kwa uzuri, Mtume akamwambia inna sharra nasi manzilatan inda Allahi man tarakahu nnasu ittiqaa fuhshihi, hakika mtu muovu kwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mtu ambaye kwamba watu watamwacha kwa kuogopa ubaya wake. Ikiwa Firaun ambaye kwamba ni Iblis ambaye kwamba ni mbaya wa mwovu wa umma kama huu, Saidina Musa ataambiwa ukienda kwake faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, mwambieni maneno mapole kwa upole, huenda akakumbuka au akaogopa. Ndio yule mmoja katika makhalifa, nadhani ni Maamun, alikuja mmoja katika mawaadhi wenye kutoa waadhi na kuwalingania watu, akaja akamkemea Maamun sana. Maamun akamwambia, ndugu yangu, wewe si mbora kuliko Saidina Musa na mimi si muovu kuliko Firaun. Sasa kwa angalau uje kwa upole, uniambie kwa upole. Ikiwa Musa ambaye kwamba ni mtume ni mbora na Firaun muovu zaidi, ameambiwa Saidina Musa nenda faqula lahu qawlan la, mwambie upole. Vipi leo shekhe lako utazungumza naye kwa ukali, utamtukana, utamheshimu? Fa walinu fi kulli halatin, kuwa mpole na shekhe lako katika kila hali ambayo kwamba utakuwa ndani yake. Duaun lahu, umwombe dua shekhe lako. Na hii ni sunna iliyotoweka. Salaf salih walikuwa kila mtu akimwombea dua shekhe lake. Saidina Abu Yusuf mwanafunzi wa Abi Hanifa asema inni la ad'u li Abi Hanifa qabla abawayya, mimi humwombea dua Abi Hanifa kabla ya wazazi wangu. Walaqad sami'tu Aba Hanifa yaqulu inni la ad'u li Hammada ma'a abawayya, asema na nimesikia Abi Hanifa akisema mimi humwombea Hammad pamoja na wazazi wangu. Yani hamsahau mzazi wake katika elimu. Al-Imam Bali Abi Hanifa asema ma sallaitu salatan mundhu mata Hammad illa astaghfartu lahu ma'a walidayhi, sikuswali swala tangu Hammad afariki isipokuwa nimemwombea msamaha Hammad kutoka kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa inni la astaghfiru liman ta'allamtu minhu au 'allamani ilma, na mimi humwombea istighfar yule ambaye kwamba nimesoma kwake au amenifundisha chochote katika elimu. Bali Saidina Ahmad ibn Hanbal radiyallahu anhu arda asema ma bittu mundhu 30 sanatan illa wa ana ad'u lishafi'i, sikulala tangu miaka 30 isipokuwa mimi humuombea al-Imam Ash-Shafi'i. Ndipo pale mwanawe akamuona Abdullah ibn Ahmad bin Hanbal anambia, qultu li abi ayu rajulin kana Shafi'i, alikuwa ni mtu gani Shafi'i? Unkaa kila saa umwombea dua tu wewe, kila ukiswali humwombea dua, uache kumwombea dua. Asema kana Shafi'i kashamsi lidunya wa kalafiyati lilbadan au linnas. Alikuwa Shafi'i, Imam Shafi'i ni kama jua kwa dunia kama hii na ni kama afia kwa watu, radiyallahu anhum wa ardahum jami'an. Hivyo hawa ndio wanazuoni walikuwa wakiombeana dua, na hii ni sunna imetoweka. Atakana mtu akisomeshwa, akiwa amepata mwanachuoni amemsomesha, amwombe dua kila wakati. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man sanaa ilaykum ma'rufan fakafi'uhu, atakayewatendea wema ama zema mlipeni. Fa in lam tajid, mkikosa cha kumlipa, fad'u lahu, at least mumuombe. Hatta tarau annakum qad kafatumuhu, mumuombe kwa wingi mpaka muone mmemlipa, yani ile dua yenu itamlipa ile wema ambao kwamba amewatendea. Wa hakadha. Aendelea asema wa tawqiruhu ijlaluhu wa mahabbatun haqiqiyatun wa bishruhu fi tahiyat. Wa tawqiruhu, na kumtukuza, wa ijlaluhu, na kumfanya na kumheshimu, wa tawqiruhu, na kumheshimu, wa ijlaluhu, na kumtukuza, wa mahabbatun, na kumpenda mahaba ya kiukweli, haqiqiyatun, wa bishruhu fi tahiyati, na kumsmailia na kumpa uso mzuri wakati ambapo kwamba unamsalimia shekhe lako, unatakana umtukuze shekhe lako. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema laysa minna man lam yuqir kabirana wa yarham saghirana wa ya'rifu li'alimina haqqah, si katika sisi yule ambaye kwamba hatamheshimu mkubwa wake na akamwonea huruma mdogo wake na akamjulia mwanachuoni wetu haki yake, kujua haki ya ule mwanachuoni anayekufundisha. Saidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu asema alayka an tuwaqira al-alima wa tu'azzimahu lillah, Maadama yahfadhu amra Allah wa in kanat lahu hajatun sabaqta alqauma ila khidmatihi. Unatakikana wewe umheshimu mwanachuoni na umadhimishe na umtukuze kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, madamu yuhifadhi amri ya Mungu, na akihitaji kitu basi wewe ndio utakuwa mbele, unatangulia wenzako kwenda kumkhidimikia shekhe lako. Saidina Abi Hanifa katika kutukuza shekhe lake Hamad ibn Salama asema: ma madattu rijli nahwa dara au nahwa dari ustadhi Hamad ijlalan lah, sikunyosha mguu wangu kuelekeza direction ya nyumba ya shekhe langu. Kwa nini? Kwa ajili ya kumtukuza shekhe langu. Alafu sasa uliza shekhe lake nyumba yake ilikuwa wapi? Ilikuwa ni room next ama ni wapi? Asema wa inna baina dari wa darahu sab'u sikakin, na hakika baina ya nyumba yangu na yake kuna vitotoro saba, kuna njia saba, yani kuna kona saba ambazo kwamba kata baina yangu mimi na nyumba ya shekhe langu Hamad bin Salama. Leo sisi tuonyesha miguu vitabu vya elimu, tuonyeshe miguu mashekhe zetu. Utaona mtu umekaa darasani unyosha miguu hata habari hana na husikiza darasa. Subhanallah. Wayambaghi litalibi aidan an yuqabilahu bilbishr, takana mwanafunzi akimwona shekhe lake amkabili shekhe lake kwa uso mzuri, uso wa smile, smiling face ambao kwamba unavutia, na ampe mahaba shekhe lake, mahaba ya kikweli, kwa sababu Mtume amesema hatuamini mmoja wenu ikiwa hatonipenda mimi zaidi ya watoto wake na wazazi wake na watu wote. Na kumpenda kwetu Mtume kwamba ni mwalimu wetu, ametufunza kheri, na kadhalika mashekhe zetu sofa tuwapende kuliko watoto wetu, kuliko kila kitu, kwa ajili ya kuheshimu, kwa sababu wao ndio wazazi wa roho zetu hizi, ama wazazi wa miili yetu, ambao kwamba wazazi wetu waliotuzaa, wanatuokoa kutokamana na dunia kama hii na kutupatia nguo, chakula na kutupatia chakula cha mwili wa ila dhalika. Lakini hawa wanatuokoa na moto wa Jahannam, wanatuokoa na shari ambayo kwamba litakalotupata sisi tukikeuka sheria za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Asema wa muftarishan kun fi julusika indahu wa khaffid ladayhi as-sawta ma'a kulli haibati. Wa muftarishan, na uwe ni mwenye kukaa kikao cha iftirash. Kikao cha iftirash ni kile kikao cha tashahud, cha tahiyatu cha ya kwanza, kile cha kikao cha kuweka mguu ama makalio juu ya santi za mguu, ile ndio cha kikao cha iftirash. Wasema ukiwa katika kikao chako mbele ya shekhe lako, kaa kikao kile cha tahiyatu ya kwanza. Kwa nini? Ndio kikao ambacho kwamba chaonesha heshima ya hali ya juu. Wakhafidh ladaihi sauta, na upunguze sauti ukiwa mbele yake, maa kulli haibatin, pamoja na kumtukuza yule shekhe lako na kwamba yule utisho aliokuwa nayo yule shekhe lako, kuwa sauti yako iwe chini kabisa. Sayyid Ibn Hajar al-Haytami aeleza katika sharhi yake ya Hamzia, kana majlisuhu sallallahu alayhi wa sahbihi wasallam majlisa ilmin wa haya wa khairin wa amana la turfa'u fihi al-aswat. Majlis ya Mtume ilikuwa ni majlis ya elimu na haya, sauti ilikuwa haziinuliwi juu hivi hivi. Wala tuntahaku fihi al-huram wa idha takallama atraqa julasauhu kaannama ala ru'usihim at-tayr. Mtume akizungumza wale wanaomsikiza wote masahaba huwa vichwa vao huweka chini kama ambaye juu ya kichwa chao kuna ndege, wakiinuka yule ndege ataruka. Heshima ile mbele ya mashekhe zao. Na Mola tuambia la tarfa'u aswatakum 'inda fawqa sawti an-nabi, msiinue sauti zenu mbele ya sauti za Mtume. Kadhalika kwa sababu hawa wanazuoni ni warithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuifai kuinua sauti zetu mbele yao. Saidina Abdullah ibn Abbas asema makathtu sanatan wa ana uridu an as'ala Umar ibn al-Khattab an ayatin la astati'u an as'alahu haibatan, nimekaa mwaka mzima nataka kumuuliza Umar ibn al-Khattab swala, sikuweza kumuuliza kwa ajili ya ule utisho aliokuwa nao na kumuogopa Saidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardah. Katika Al-Majmu' ya Imam an-Nawawi asema qala Shafi'i rahimahullah, Imam Shafi'i asema kuntu usaffihu alwaraqata baina yaday Malik rahimahullah safhan raqiqan haibatan lahu lialla asma waqa. Asema nilikuwa nikigeuza karatasi, yani safha page, nikiwa nikiinua page katika kikao cha Imam Malik radhiallahu anhu arda, nilikuwa nikiinua kwa pole page moja pole pole. Kwa nini? Ili asisikie Imam Malik, haibatan lah, kwa ajili ya kumheshimu na kule utisho aliokuwa nao Imam Malik. Al-Imam Rabi' mmoja katika wanafunzi wake Saidina Imam Shafi radhiallahu anhu arda asema wallahi Majtaratu an ashraba almaa washafi'i yanzuru ilayya haibatan lah, sikuwa na ushujaa na ujasiri wa kuweza kunywa maji hali ya kuwa al-Imam Shafi'i ananiangalia. Haibatan lah, kule utisho waliokuwa nao wanazuoni na heshima walikuwa wakipewa wanazuoni. Asema mumtathilan liamrihi kun waradiyan bihi fahdharan khilafahu qadra dharratin, na uwe ni mwenye kufuata amri yake. Mumtathilan liamrihi wa kun radhiyan, na uwe ni maridhia kwa ile amri yake ambayo kwamba anakuamrisha. Fahdharan, tahadhari, khilafahu, kuikhalifu amri yake, qadra dharratin, walau kadri ya chembe kidogo. Takana mwanachuoni shekhe lako akikuamrisha kitu, akikuelekeza jambo, uwe wewe ni mwenye kufuata ile amri yake, kwa sababu yeye ajua zaidi yako, kwa sababu yeye ashazipita zile njia za kutafuta elimu zaidi yako wewe, ajua wapi ni kuzuri kwako, wapi ni kubaya, ambapo kwamba akuepushe na yale mabaya. Al-Badr ibn Jamaa, Badruddin ibn Jamaa katika Tadhkirat as-Sami' asema yambaghi an yanqada li shaykhihi fi umurihi wala yakhruja an ra'yihi wa tadbirihi. Yatakana mwanafunzi awe atafuata maamrisho ya shekhe lake, awe hatotoka hatoacha maamrisho ya shekhe lake. Asema bali yakunu ma'ahu, awe na shekhe lake, kalmaridhi ma'a tabibi almahir, kama vile mgonjwa akiwa na daktari mahiri. Yule daktari akikwambia hivi utafanya, kwa sababu wajua ndo kupona kwako. Na huyu shekhe lako pia akikwambia hivi fanya, kwa sababu ndo kupona maradhi ya moyo wako, ndio kupona maradhi ya moyo wako, ndio kupona ujinga wako, ndio kupata elimu, ndio kuwa na mtu mwenye maana katika dunia kama hii. Al-Imam Shafi asema kwamba inna Shafi'iyya utiba ala tawadhu'ihi lilulama. Imam Shafi amelaumiwa kwa ile tawadhu anaonesha wanazuoni, akasema uhinu lahum nafsi fahum yukrimunaha wa lam tukram an-nafsu allati la tuhinuha. Uhinu lahum nafsi, na idharau nafsi yangu mbele yao, na idhalilisha nafsi yangu mbele yao, ili wao, kwa sababu wao ndio wenye kuikirimu, ndio wenye kuitukuza, ndio wenye kuipatia cheo ile nafsi yangu. Walam tukram nafsu allati la tuhinuha, na haitukuzwi nafsi ambayo kwamba hujaidhalilisha, kuiweka chini ile nafsi yako. Na atakana akiamrishwa na shekhe asikasirike, shekhe akimlaumu, akimtolea maneno makali, asiwe ni mwenye kukasirika, bali isbir ala alilm, kuwa na subra na ile elimu. Yule mmoja katika kueleza kwamba vipi shekhe lake akimfanya vyovyote hana shida, bali husikilia raha, hata akipigwa, hata akitukanwa, asema walatmatu alimin fil khaddi minni aladhu ladayya min shurbi rahiq, na ile kofi ya mwanachuoni akinichapa kwangu mimi ni tamu kuliko hata kunywa kinywaji kile kitamu ambacho kwamba nakipenda, shurbi rahiq. Asema wasallim lahu ikhtiyara fannin turiduhu fa inna lahu fi dhaka a'dhama khibrati, na usalimishe amri yako katika kule kukuchagulia shekhe lako fani ambayo kwamba ataka kukufunza. Fa inna lahu, hakika yeye, fi dhaka, katika jambo hilo, a'dhama khibratin, ana khibra ambayo kwamba ni kubwa zaidi. Yani usiwe wewe mwenye kujitagulia fani ya kusoma, yani fani mada ambayo kwamba utakusoma. Shekhe lako amekupendelea leo usome kitabu hichi katika nahau, wewe uende umwambie mimi nitakusoma hichi, ama wewe ankupendelea usome fiqhi, wewe useme mimi nitakusoma nahau. La, sallim lahu, salimisha amri yako mbele yake. Madamu na shekhe lako, fuata, yeye ndo ajua njia ya sawa ya kukufikisha wewe kuweza kuwa mwanachuoni mkubwa mwenye kutambulika katika ilmu yake na kufahamika katika maarifa yake. Kwa hivyo sallim lahu, sallim amri yako. Sio siku hizi sasa mtu hutagua yeye fani anayoitaka ndio akawa hafiki, lakini lao angefuata mwelekeo wa yule shekhe anavyomuelekeza angelifika katika cheo ambacho kwamba anachokitaka. Na mfano mdogo ni story, ni hikaya ambayo kwamba atolewa kwamba Imam al-Bukhari alikwenda kwa al-Imam Muhammad ibn al-Hasan ambaye kwa mwanafunzi wa Imam Abi Hanifa, akaenda akaanza kusoma kitabu sala fiqh, ameanza kuanza mwanzo kitabu sala. Akianza al-Imam Muhammad ibn al-Hasan akamwambia idhhab wa ta'allam ilma al-hadith, nenda ujifunze elimu ya hadithi. Lima raa anna dhalika alilma alyaqu bi tabi'ihi, kwa sababu ameona shekhe huwa atambua elimu ipi ndo nzuri kwako wewe, fani ipi ndo nzuri kwako wewe, akamwambia nenda kasome ilmu alhadith. Ndipo pale ukamwona Imam Bukhari akawa ni mtu mwenye kutambulika katika elimu ya hadithi. Lakini siku hizi ukiambiwa nenda kasome kitu fulani, ona shekhe akupendelei khairi, akuonea wivu wama ila dhalika. Hivyo hakuna jambo zuri kama mtu kuwa na heshima na shekhe lake, kumkubali shekhe lake, kusoma, kutafuta elimu kwa mashekhe ambao kwamba ni wenye kutambulika. Maana siku hizi shida tuko na mashekhe Google hawa ambao kwamba wako kila sehemu. Mtu utaka elimu katika vitabu ama katika Google, la, Elimu haipatikani kwenye vitabu wala kwenye Google. Elimu hupatikana kwa kupiga goti mbele ya mashekhe, kusoma, kuchukua ijaza, kuchukua sanad, kuchukua talaki kutoka kwa mashekhe kama wale, kwa sababu kuchukua elimu kwa vitabu na Google ina mabaya yake mengi sana. Moja tu ni ule mmoja alipokwenda akasoma kitabu akasema, akaona kimeandikwa alhayatu sauda dawaun likulli da. Amesoma hivyo, Mtume amesema joka leusi ni dawa ya kila ugonjwa. Akaenda sasa akawa yeye hutoa joka leusi, akiwa hutoa ile sumu yake, akachukua joka leusi akawa yeye hutibu watu kwa yule nyoka ambaye kwamba ni mweusi. Akawa akaua nafsi nyingi sana. Hapo kwamba ile hadithi kusema kweli, lao angeenda kwa shekhe akasoma mbele yake, yule shekhe angemrekebisha. Ile hadithi imeandikwa ni alhabatu sauda, lakini pale ile kwenye baa kumeongezeka kitone, ya akasoma alhayatu sauda, ambapo kwamba hadithi sahihi ni alhabatu sauda. Habati sauda ni dawa ya kila magonjwa ama kila maradhi, lakini yeye anakwenda kusoma alhayatu, angalia harufu sio harufu, kitone kibadilisha maana yote. Vipi leo sisi uende ukasome tu mwenyewe Qur'an, useme naifahamu Qur'an mwenyewe, sitaki shekhe, nafahamu hadithi mwenyewe, sitaki shekhe. La, elimu haitukuliwi hivyo. Elimu, innamal ilmu bitaallum, hakika elimu ni kujifunza katika mbele za mashekhe ambao kwamba wanaotambulika katika elimu na taqwa. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupatie heshima kwa wanazuoni wetu, aturuzuku tawadhu mbele za wanazuoni wetu, aturuzuki adabu mbele ya wanazuoni wetu na heshima, ili tupate kupata baraka ya yale masomo na siri ya zile ulumu ambazo kwamba walizibeba. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Allahumma arham mashaikhana jami'ahum birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.